Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumekutana hapa leo. Kama Samia Squad ambayo grupu yetu tumeiandaa kwa muda mrefu. Tupo hapa, mengi yameongelewa. Upande wangu kwanza amani. Amani ndio kitu bora sana katika nchi yetu. Na sisi tunashika, nafikiri katika nchi ambazo zinashika mstari wa kwanza katika upande wa amani ni Tanzania. Mataifa mengi sana yanakimbilia hapa kwa ajili ya amani. Na upande wetu ndio unasababisha hii amani yetu, ndio watoto wetu wanaenda shule vizuri. Mziki wetu sisi kama sisi tunapiga mziki wa amani kabisa. Tunamaliza usiku, tukifika majumbani tunafika kwa amani kabisa. Kwa hiyo kile hiki kitendo kinasababisha upande wetu sisi ile amani ambayo imeendelea juu yake tuweze kuifurahia kama Samia Squad. Na ndio maana tunasema kwamba mama mitano tena. Kingine kwa upande wetu kama wasanii mama ametupa kipaumbele sana kwa upande wetu. Ukiangalia mimi kwa miaka ya nyuma sijawahi kupata ile wanasemaga nini katika nani hizi chama chetu cha muziki, mambo ya upande mambo ya COSOTA miraba. Lakini mimi mmoja wapo nimeguswa kwenye miraba, nimepata mraba ambao ni mzuri tu, lakini hii yote ni kwa sababu ya uongozi wa mama. Kipindi cha nyuma sijawahi kupata mraba hata mmoja. Umeona? Na kuna jamaa yetu mmoja siku moja alitoka huko amepigiwa simu na COSOTA ile ya miaka ya nyuma. Akaenda akachukua taxi kwenda mjini pale ofisi ya COSOTA. Alichoenda kukikuta pale, hiyo nauli ya taxi yenyewe haitoshelezi hata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo upande wetu vimetupa nguvu sisi kama wasanii tuweze kuweza kupigana na mama sasa hivi tuwe mstari wa mbele. Upande wangu vile vile mfano ile filamu ambayo imeitengeneza mama imetuletea yani mwangaza mkubwa sana duniani. Wewe fikiria filamu kama ile imeonyeshwa Amerika huko, watalii wengi wameongezeka kama alivyozungumza Bwana Muumini. Ina maana kwamba mtazamo wa rais, watu walikuwa wanachukulia kama kitu fulani cha kawaida sana amekifanya, lakini dunia imestuka, kumbe Tanzania iko hivi. Kwa hiyo watalii wameongezeka kuja, na vile vile wasanii wetu, yani muziki wetu, tamthilia zetu, nini zetu zinatangazika duniani. Na ukiangalia kawachukua mpaka wasanii hapa kuwapeleka huko China kwenda ili sanaa yetu iweze kukua. Huo sio mtazamo mdogo katika upande wetu sisi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema Samia Squad tuko na mama, sisi na mama, mama mitano tena.
Na mimi nimeungana na ndugu zangu wanamuziki wa dansi ambao wameamua kuanzisha kundi hili la Samia Squad. Dhamira ni kusukuma gurudumu la kumsemea rais wetu, mama yetu kipenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nataniana na Kalala na Chokora, nikaambia kuacha mambo mengine maendeleo ambayo mnaweza mkasema yamefanyika, lakini kwenu wasanii, hili alikuwa anasema kama Rade Choki hapa la kuhusu utalii. Na wasanii show zao zimeongezeka kwa sababu wageni wamekuwa wengi. Kwa show sio tu Dar es Salaam, lakini hata mikoani show zimekuwa nyingi, kwa angalau wasanii wanapata. Lakini la pili, patakapokamilika huduma ya mwendokasi. Zamani ukimsikia kuna bendi inapiga Mbagala, wewe unayekaa Tegeta una mpango wa kushughulika na bendi na muziki huo. Hata jana niliuliza kwamba jamani, show gani iko karibu ili niweze kuhudhuria, nikaambiwa Muumini yuko Kibaha, nikaachana naye kwa sababu siwezi kufika Kibaha. Lakini miundombinu ikikamilika kutoka Tegeta kwenda Mbagala, kwenda Kibaha, kwenda kuangalia bendi unayoipenda au msanii unayempenda, itakuwa ni jambo la kawaida. Unakwenda kwenye show na unarudi, kwa sababu mambo kama haya. Wasanii wengi bado ni vijana, aidha wanasoma ama watu wazima hawa wanasomesha. Mfumo wa elimu ambao daktari ameuweka umekuwa ni mfumo rafiki kwa msomeshaji na anayesoma kwa ajili ya kuweza kufikia malengo.
Watoto wa wasanii hao wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, elimu ni bure. Lakini vyuoni bodi imeweka mikopo, imeongezwa ruzuku ya mikopo kwenye bodi, angalau kuna unafuu.
The Showman Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, rais wa milele and the Samia Squad. Au vipi bwana? Ama nimeongea vibaya? To tunatikia to, kwani nimeongea vibaya? To. Ya, naweza kusema kwamba kweli tunamshukuru sana mama. Siwezi kuongea sana kama naona hapa mimi peke yangu, mimi ni Mkongo. Kwa sona mimi ni kama nawakilisha Wakongo wote walioko nchini hapa kueleza kwamba si sote tulioko nchini hapa tumsapoti mama, kwa sababu tuko tunaona vitu anaofanya hapa Tanzania viko vizuri sana. Kwanza ya kwanza enye tunaona kama mama anapenda maendeleo ya nchi, alifuta kwanza Wakongo, yejo wa kwanza kufuta Wakongo walipe visa. Tukatoka Kongo tunaingia bila visa. Baada pia na Kongo kakuja kupokea hiyo, nao Watanzania wanaingia Kongo bila visa. Nikizani toka niko miaka 27 tulikuwa kila siku tunalipa visa. Angalia ni hela ngapi ilikuwa inatoka pale kila siku. Lakini tunashukuru na Mwenyezi Mungu, mama alipoingia madarakani kweli amekuja pia na strategy ya kwake ya kufanya jinsi kweli ili nchi iendelee. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema hivi, sisi tutamsapoti mama na Wakongo wote walioko huko Kongo, tutasukuma ujumbe wafikie kule, na wale wa Tanzania walioko Kongo hasa wenyewe wako kule Kongo, tuwaeleza kama warudi kwanza huko waone mambo yenyewe mama iko nafanya, ili wamkubali waone kama nchi yetu ya Tanzania ina maendeleo. Baada watarudi pate kupasha Watanzania wengine walioko huko, wengine pia weko nje ya nchi. Siwezi kusema sana, mama tunampongeza, aendelee kuongoza vizuri vile vile, tunamwombea sana, na sisi Samia Squad tutamuunga mkono na tutamwimbia manyimbo mazuri sana yenye tamfanya kabisa watu watamasika.
Samia Squad.
Uongo kubwa sana, uongo kubwa sana, wale walisema Mama Samia atashindwa, uongo. Asante sana.
Amina.
Ama nimeongea vibaya?
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.